Okay, sawa. Sasa leo sasa tunaenda kuendelea na sehemu yetu ya nne, maana jana tuliishia sehemu ya tatu. Kwa hiyo sasa leo tunaenda kuendelea na sehemu yetu ya nne ya kuelezea vipengele vya Pi. Sawa. Sasa ngoja tuanzane kwanza na hii kipengele cha profile kwanza. Aha. Haya, tufungue kipengele chetu kwanza hiki. Haya, okay, kimefunguka. Sasa kuna hii sehemu hii ambayo naona hii, kuna sehemu kama kuna kakalamu fulani hivi. Sasa ukigusa hiyo sehemu hiyo ni sehemu kwa ajili ya kuedit jina. Kwa mfano ukipagusa hapa, sawa, ukigusa hapa kwenye sehemu ya kuedit maanake unakuwa unataka eza ubadilishe jina au uweke picha. Kwa mfano no, ni sehemu ya kuweka picha. Kwa mfano kama unavyoona hapa wamenileta sehemu ya picha. Kwa hiyo unachagua picha yako ambayo unataka uiupload. Yeah, unachagua picha yako ambayo unataka uiupload. Kwa kama kuna picha ulipiga unakuja kuiweka hapo kwenye sehemu ya profile. Ehe. Nadhani sasa hapo tutakuwa tumeelewana. Kwa profile yani ni sawa sana tu na kwenye WhatsApp. Kwenye WhatsApp kuna sehemu ya kuweka profile. Profile maana yake ni sehemu pa kuweka tu picha yako. Kwa hiyo hamna mambo mengi sana hapa. Haya, tunarudi nyuma sasa. Nadhani hapa pameeleweka. Ni sehemu tu ya kuweka picha. Kuna kitu kingine nilikuwa nimesahau kukielezea. Kuna hii sehemu hii view friends. Hapa ni sehemu pa kuangalia marafiki ambao wamekufollow. Sasa kwa mfano huyu yeye kuna sifuri. Sifuri manake hamna rafiki hata mmoja ambaye amemfollow. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana. Haya, tunarudi sasa nyuma. Sasa hapa hamna option ya kurudi nyuma. Kwa hiyo nitafanya tu hivi. Nitafanya hivi. Halafu naingia tena upya. Haya, okay, sawa. Nadhani hapo kwenye profile tutakuwa tumeelewana. Sasa tuje kwenye kipengele kingine. Sasa kina vitu vingi sana, tutaangalia vichache, vingine tutakuwa tunaendelea kupunguza mdogo mdogo. Haya, tuje hapa kwenye explore the ecosystem. Kwanza neno explore the ecosystem manake ni kuja kuichunguza hii ecosystem nzima ya Pi. Haya, tutaifungua. Yeah, yes, tayari imekwisha funguka hii ecosystem. Sasa aha, kuna hivi vitu kama unavyoona hivi, hizi ni apps. Nadhani tu wengi tulikuwa tunasikia matangazo kama kwenye Pi kuna apps watu wamezitengeneza, kuna apps. Sasa zile app sasa ndizo hizi. Sawa. Sasa hizi app hizi kuna app ambazo ziko kwenye sehemu ya testnet na kuna app ambazo ziko kwenye upande wa mainnet. Sawa. Sasa sisi hizi tulizozifungua hizi ambazo tumezifungua ziko kwenye upande wa mainnet hizi. Ukitaka ambazo ziko kwenye upande wa testnet ina maana utakuja kugusa hapa. Kwa hiyo utagusa hapa, halafu tafuta hapa. Hizi hapo ambazo ziko hapa hizi manake bado ziko kwenye sehemu ya majaribio. Hizi ziko kwenye sehemu ya Pi ya majaribio. Kwa hiyo hizi bado hazija zina hizi, kwa hiyo ukitaka kuzitumia hizi hapo hizi ina maana utalipa zile Pi za majaribio zile. Kuna zile Pi testnet, Pi za majaribio ndo zinazotumika kulipia haya mafaili haya. Lakini kama nataka kuja kutumia hizi app za huko hizi ina maana utatumia Pi halisia. Haya. Kuna hii ni game nadhani bila shaka inaweza ikawa ni game hii. Kuna magame mengine haya. Haya magame kuyacheza maana yake sasa unacheza kwa kulipia Pi, unalipia Pi kadhaa tayari unakuja kuyacheza sasa haya magame. Na ni nani hii ya GCV ile? Ni bei ya GCV ndio ambayo inatumika kuna nini kuyalipia. Okay, sawa, sasa tuendelee. Haya, vile vile hebu kwa mfano tufanye kitu kimoja hivi. Ukija hapo kuna hii sehemu imeandika map of Pi, ngoja tupafungue kidogo mara moja. Sasa hapa kwenye map of Pi hapa manake unakuja kuangalia maeneo ambapo wafanyabiashara Wanauza bidhaa zao kwa kupokea Pi. Sasa ukifungua hii ramani hii map hii, bila shaka maeneo tunayaona haya maeneo yote, hao ni wafanyabiashara ambao wamejiandaa kupokea Pi. Wote hao unawaona wote hawa. Kuna maeneo ya Liverpool, ile eneo la Liverpool kuna maeneo mengi sana wafanyabiashara wa kupokea Pi wapo wengi sana wa kutosha. Eneo nisielezee sana, lakini hapa kwenye map of Pi manake ni sehemu ambapo watu wanaopokea Pi, wafanyabiashara wanatoa bidhaa zao kwa Pi, ndo maeneo ambapo ya wanapatikana. Kwa hiyo seller registration manake sasa hapa ni manake huu ni usajili wa wafanyabiashara ambao wanaziuza hizo Pi. Jamani, kuna vitu vingi sana hapa kwenye Pi, ni vingi mno, yaani kuvimaliza vitachukua hadi mwezi. Haya, kuna hiki kipengele cha commerce. Hizi ni app ambazo kwa ajili ya mafunzo ya nani ya biashara hizi, lakini malipo ni Pi. Kwa hizi ni app kwa ajili ambazo ni special kwa ajili ya commerce. Haya. Vivyo kuna app zingine ambazo ni kwa ajili ya magemu. Magemu haya hapa sasa haya. Haya yote ni magemu unayoyaona. Kwa haya magemu unaweza ukacheza yote haya, lakini sasa utalipia Pi. Utacheza haya magemu lakini utalipia Pi. Okay? Haya, kuna jamani, yapo mambo mengi sana, yapo mambo mengi sana. Hizi zote ni app zinazohusiana na haya mambo. Zote hizi ni app hizi. Sasa jamani, kwa leo nadhani tuishie hapa kwa sababu muda hautoshi. Kuna watu wengi sana nataka niwasaidie hapa kwenye masuala ya kufanya kwenye masuala ya kukamilisha KYC zao. Kwa leo ngoja tuishie hapa. Tutaendelea na kesho na sehemu ya 5.